Ile kauli ya Waswahili isemayo umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, imedhihirishwa na mawakala wa bima Zanzibar na Tanzania Bara walipokutana katika mkutano wa kwanza uliolenga kujadili masuala mbalimbali ya kibiashara. Mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Madinatul Bahar uliofuatiwa na iftari ya pamoja kwa mawakala hao katika kutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akitoa nasaha zake katika mkutano huo kwa niaba ya Kamishna wa Bima Tanzania, Mkurugenzi wa TIRA ndugu Samuel Mwiru amewataka mawakala hao kuithaminisha hadhi na thamani yao kwa jamii.
Nashukuru sana. Basi bila kupoteza muda, niwaletee salamu za kamishna wa bima Dr. Baghayo Saqware. Hakuweza kuhudhuria kutokana na majukumu mengine ya kikazi, lakini kimsingi ametuma salamu za upendo. Anawapenda sana maagents. Kama alivyosema mwenyekiti wetu, kwa kweli amekuwa bega kwa bega na mawakala Tanzania kuhakikisha kwamba chama chenu kinapata nguvu, chama chenu kinakwenda vizuri, na kwa kweli muda wote ni msikivu sana. Kwa hiyo salamu zake naomba msipokee. Kama mnavyofahamu, mamlaka imekuwa ikifanya kazi kwa ukaribu na wadau mbalimbali ikiwemo vyama vya wasajiliwa wa kutoa huduma za bima. Unafahamu chama cha makampuni ya bima yani ATI, kuna chama cha washauri wa bima Tanzania Insurance Brokers Association, lakini pia kuna chama cha Loss Assessors and Adjusters, lakini pia kuna chama kimeanzishwa hivi karibuni cha Bank Assurance Agents, yani mawakala wa benki bima na wengine wote. Kwa msingi huo, napenda nitumie fursa hii kuahidi kuwa mamlaka itaendelea kutoa ushirikiano kwa vyama vya aina hii ikiwemo chama cha mawakala wa bima hapa nchini. Ninashukuru sana kutukaribisha kama TIRA kushiriki katika iftari ambayo mmeiandaa. Mungu awabariki sana kwa tukio hilo. Hii inaonyesha kwamba nyinyi ni watu wakarimu na ni wadau muhimu sana katika soko la bima. Na mikutano kama hii inatupa fursa ya kusikiliza mwenendo, fursa pamoja na changamoto ambazo zinawakabili nyinyi kama mawakala wa bima. Na kama tulivyosikia kutoka kwa kampuni za bima ambazo ni sponsors wenu, mimi nilivyokuwa nasikia ni kana kwamba wanaona nyinyi ni watu wa muhimu sana. Kwa hiyo kwa kweli kutokana na wanavyowaona wao, na kama nilivyosema MC wetu, nyinyi ni watu wa thamani sana. Kwa naomba tujipigie makofi. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii pia kuwapongeza wadau wote waliohusika kwa namna moja au nyingine katika kufanikisha jambo hili kubwa la kumtukuza Mungu, yani kwa maana ya kuwa na iftari ya pamoja, kuweza kukaa pamoja na kula pamoja, lakini pia kuweza kuongea masuala yenu ya biashara na changamoto mnazipata na fursa ambazo zipo mbele yenu. Haya yote yanaonyesha mshikamano, uwajibikaji na pia inaleta hamasa kwa wanachama katika kuleta mabadiliko ndani ya soko la bima la Tanzania. Kwa hiyo ninashukuru wote kuanzia waliotoa mawazo ya kuwa na aina hii ya makutaniko, wale walioandaa mawasilisho mbalimbali, yani kwa maana waliokuja hapa mbele na kuongea chochote, pia niwapongeze, lakini hata wale walioratibu jambo hili kwa ujumla. Nitambue kipekee pia jinsi ambavyo hata MC wetu ameongoza shughuli yetu, kwa kweli amefanya vizuri sana, naomba tupigie makofi. Labda pia kabla sijasahau niwapongeze sana kina mama, inaonekana mko vizuri sana. Yaani hata katika idadi ya watu ambao wamekuja kutoa kusema chochote tu hapo mbele, nadhani nilikuwa napiga hesabu, mimi ni mtakwimu by profession, zaidi ya 70% walikuwa ni wanawake. Kwa hiyo hongereni sana wanawake, mko vizuri sana. Nichukue fursa hii pia kutoa rai kwa viongozi wa chama kwamba waweze kuongeza uwazi na ushirikishwaji wa mawakala katika kufanya maamuzi mbalimbali. Uwazi ndio siri ya kuaminiana, si ndio jamani? Kama tulivyosema ya kwamba uwakala ni uaminifu, na kimsingi sio uwakala peke yake. Biashara yote ya bima kanuni yake moja kubwa ni nini? Uaminifu. Ile kanuni utmost good faith, si ndio jamani? Kwa hiyo uaminifu ndio kila kitu. Kwa mfano kama mnavyofahamu, wakala anaweza kuwa ni mwaminifu, si ndio? Akaenda akauza bima kwa uaminifu, Lakini kama insurer hajawa mwaminifu kwenye kulipa madai, ule mnyororo utakuwa umekatika. Kwa hiyo biashara ya bima ambayo tunaifanya ni biashara ya kuuza ahadi, si ndio jamani? Hatuuzi bidhaa kama wanaouza madukani, yale anatoa kitu anapewa keshi. Nyie mnauza ahadi ya kwamba nilipe leo kiasi fulani cha fedha, utakapopata hasara nitakulipa dai lako. Kwa hiyo eneo la ulipaji wa madai ni eneo ambalo of course, na kama mnavyofahamu, ilikuwa ni eneo ambalo wananchi wengi wa kawaida limewapa shida kwenye kuamini huduma za bima. Kwa hiyo labda nichukue fursa hii kwa kuwa mainshura pia wako hapa, niwaombe sana katika eneo la madai tuongeze uaminifu katika hilo eneo. Tuwe tayari kuwalipa watu madai yao kwa wakati na kiwango ambacho ni stahiki. Tusiwadhulumu wananchi. Sawa? Kwa kusema hivyo sina maana ya kwamba tulipe madai yote. Kuna mengine yalikuwa sio halali. Labda kuna watu wamefanya forgery au wamefanya, wanasema ni wanataka kuibia kampuni ya bima, wameleta madai ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kulipa madai ambayo sio sahihi pia na yenyewe sio uaminifu, kwa sababu unakuwa ni kama unaharibia ile kampuni ya bima uwezo wake wa baadaye kulipa madai ambayo ni halali. Lakini yale ambayo ni halali basi tuyalipe kwa wakati, kwa sababu kama nilivyosema, nyie kama mawakala mnaweza mkawa waaminifu kwenye kazi zenu, lakini kama insurer au kampuni ya bima haifanyi vizuri kwenye kulipa madai, kesho ukienda kuuza hiyo bima, yule mwananchi hatakuamini, si ndio? Atasema nyie ndio wale wale. Uliniahidi kwamba nikipata ajali nitalipwa, nikapata ajali mnanisumbua mpaka kesho. Kwa hiyo maana yake na ile biashara isipopatikana, maana yake hata huwezi kupata commission yako. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba kila mtu aobserve uaminifu, sio tu wakala, lakini watu wote ambao tunahusika katika huduma ya bima, kazi ya bima, tuweze kufanya kwa uaminifu. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tutaendelea kuboresha mazingira ya usimamizi wa soko la bima hapa nchini, kama mlivyoweza kusikia katika matukio mbalimbali. TIRA imeendelea kutoa miongozo mbalimbali ya usimamizi bora wa soko letu la bima, lakini pia kuendeleza soko letu la bima. Kama mnavyofahamu, mpaka sasa hivi mamlaka imeaminiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimamia bima ya afya kwa wote. Hilo jukumu sio dogo. Maana yake ni kwamba tunaenda katika hatua nyingine kubwa zaidi, sio tu kusimamia bima za kibiashara, lakini zile bima ambazo zinawagusa wananchi moja moja. Kwa hiyo tunahitaji sana hii dhana ya uaminifu iendelee kuwa ndio dira yetu katika soko letu la bima hapa nchini. Kwa hiyo muhimu zaidi, tutumie nafasi tulizonazo sisi kama wakala kutoa elimu ya bima na kuhamasisha Watanzania wote kukata bima kwa ajili ya kujikinga na majanga mbalimbali. Nikirejea hotuba ya mwenyekiti ndugu Said Daudi kuhusiana na umuhimu wa wakala kufungua ofisi zao maeneo mbalimbali ya nchini hapa kwetu. Kwa kweli takwimu zinaonyesha kwamba katika nchi za Afrika Mashariki, angalau hizi nchi tatu ambazo ni kubwa katika Afrika Mashariki, yani Kenya, Tanzania na Uganda, Tanzania ndio ya mwisho kwa idadi ya agents. Kenya wanao zaidi karibu 13,000. Unaona? Uganda ambao walikuwa nyuma yetu sasa hivi wana karibu 4,000 agents. Tanzania ni 1,200. Hii hali sio ya kujivunia hata kidogo. Na lakini kwa upande mwingine, kwa maana idadi ya population na idadi ya wananchi, sisi ndio tuna watu wengi kuliko nchi zingine zote. Sasa inaonyesha kwa jinsi gani ambavyo uhitaji wa huduma kama za maagents ni mkubwa sana. Kwa hiyo narudia maneno ya mwenyekiti ya kwamba tufungue hizo ofisi, na sio dhambi hata mtu kufungua zaidi ya agency moja, sababu agency ni institution, si ndio? Unaweza kufungua na kwa mfano ya general insurance, ukafungua ya life insurance, si ndio? Yeah. Yaani maana yake ni kwamba ni tuseme bado ni green pastures, yani sekta ya bima. Na nasema haya kwa maana ya kusikiliza kwamba hata nyie ambao maana wengi hapa ni wazazi, si ndio? Watoto wetu tuwahamasishe wasome bima. Ni sekta ambayo naweza kusema kwamba ina ajira ambazo zipo, yani zipo tu. Tatizo ni kwamba watu wengi tunaangalia kuajiriwa na kampuni ya bima kama Britam hivi au Heritage. Wale hawezi kuajiri watu wengi sana, si ndio? Lakini katika ule mnyororo wa thamani wa insurance, Kuna kategori nyingi ambazo watu wanaweza kuingia kule wakafanya, sio jamani? Kwa hiyo niwatie moyo na kwamba eneo la bima kwa maana ya kufungua hizi agents na aina zingine za huduma za bima bado ni mbichi sana hapa kwetu. Fursa bado ni nyingi sana. Na ndio maana hata lile wazo la kusema kwamba labda benki wanachukua biashara yenu kama agents, broker anachukua biashara yenu kama agents. Unajua wakati mwingine mnakosa nguvu kwa sababu gani? Mtu akikuuliza sasa nyinyi maagent mko wapi na wapi na wapi? Asilimia zaidi ya 90 wako Dar es Salaam, si ndio? Kwa hiyo maana yake ni nini? Sisemi hivyo kwa maana ya kuandamani ule umuhimu wenu kupata commission kubwa. Sio hiyo bado ni hoja ambayo tunaichukua. Lakini tunataka kwa challenge ya kwamba hakikisheni kwamba uwepo wenu upo katika nchi yetu. Mwananchi akitaka huduma popote pale alipo aweze kuzipata kwa agent, itapendeza zaidi. Na kwa naomba niwape hiyo changamoto ya kwamba tujitahidi na tuendelee kuhamasishana, tuongeze zaidi idadi yetu kama agents. Kwa maana ya kwamba na mkiwa wengi, hata nguvu yenu inakuwa kubwa katika kudai maslahi yenu, katika kudai mazingira fulani fulani yaboreshwe, mnakuwa mna nguvu kubwa zaidi. Lakini sambamba na hilo pia niweze kuchukua fursa hii kuwaomba kampuni za bima ambazo ndio wenye agents, si ndio? Hakuna agent ambaye anafanya kazi independent, anafanya kazi na insurer. Tuwaombe mainsurer sasa wachukue hatua za makusudi kuongeza idadi ya agents. Jinsi ya kufanya nadhani mnafahamu. Mimi sio muumini sana wa hii biashara ya kuja kuchukua agent wa wenzako. Yaani unakuja katika tukio kama hili, of course unaweza kuwavutia waje. Lakini kwa nini uje uchukue ambaye tayari umeshatengeneza badala ya kutengeneza wa kwako kule mtaani? Vyuo vipo vinatoa wasomi kila siku wa bima. Kwa hiyo niombe, yani kuna niombe insurance companies ambazo zipo hapa na zile ambazo hazipo, tujitahidi kujenga kitu kinaitwa agents force katika nchi ambazo zimeendelea za wenzetu, ambazo wana agents wengi ambao wanachukua fursa kubwa ya kuwajenga ni insurance. Kama mnavyosikia kwamba agents mara nyingi wanaweza kuwa wana changamoto labda hata za kuweka hizo ofisi, mitaji, hata kujisomesha, labda sehemu ya bajeti yako kuhakikisha kwamba unasomesha agents force ya kutosha, unawaajiri, unawapa commission ya kutosha, itasaidia sana kwenye kuongeza idadi na uwepo wa agents katika nchi yetu. Na kama tulivyosema ya kwamba katika hii fursa ya bima ya afya kwa wote, wakala bado wana fursa kubwa sana ya kuongeza uwepo wao, lakini pia hata fursa zao za kuongeza hata mapato yao kupitia bima ya afya kwa wote. So, naomba niseme tu labda ili nisiwe na maneno mengi sana, zile changamoto ambazo zimesemwa hapa na kiongozi wetu tunazichukua, hatuwezi kutoa majibu sasa hivi bila shaka. Serikali ina utaratibu wake wa kushughulikia changamoto, si ndio jamani? Lazima zikachakatwe, zikafanyiwe tathmini, zikafanyiwe michakato yote na wadau wengine wahusishwe, waangalie kama zina mashiko na zimefika kiasi gani. Nilikuwa tunajaribu kushare labda njia mojawapo rahisi sana ya kujenga hoja, hasa katika eneo la commission. Unajua commission anayelipa sio TIRA, si ndio? Analipa nani? Insurer. Hata kama TIRA anasimamia sheria, lakini ambaye analipa nani? Ni insurer. Kama nyinyi kupitia chama chenu mtaweza kujenga hoja kwa chama cha insurance kwamba kuna haja ya kuongeza hiyo commission na pakawa na makubaliano. Katika kuja katika upande wa sheria inakuwa ni rahisi kwa sababu wadau wameshakubaliana, mlipaji kakubali, anayedai anaomba ongezewe amekubali. Inakuwa rahisi hata kwa commission kujenga hoja. Kwa hiyo ni share kwamba hiyo labda ni njia mojawapo inaweza kuwa ni rahisi zaidi. Mnakaa katika meza mnakubaliana, inakuwa ni rahisi zaidi. Lakini tutachukua hayo kwa ajili ya kwenda kuyafanyia tathmini zaidi.
Mwenyekiti wa mawakala wa bima Tanzania Bwana Said Daudi akieleza changamoto wanazozikabili mawakala katika kutekeleza majukumu yao.
Changamoto sasa zinazotukabili, ninapoongea hapa kama mwenyekiti wa taifa, maana yake nazungumza kwa niaba ya watu walioko Kigoma, mawakala walioko Arusha, walioko Pemba ambao mko hapa, walioko kule sijui Mwakaleli, Sangamwalugesha na kwingineko.
Tunazo changamoto, Mheshimiwa Kamishna. Changamoto ya kwanza ni kipato duni duni kwa mawakala. Kipato chetu ni duni, Mheshimiwa. Zaidi ya miaka 10 kama alivyosema kiongozi wetu wa Zanzibar, commission haipandi, na tumeandika barua nyingi sana na kamishna tumekaa naye vikao vingi sana, ATI tumewaandikia mpaka tumekokotoa kwamba zamani policy document tulikuwa tunapewa na insurance, si mko hapa Britain, si mko hapa, proposal form zenyewe mlikuwa mnatupa. Unaona, leo hii mfumo unatulazimisha sisi, kwa hiyo tukishaingiza document inakuja, mimi lazima ni print, natumia karatasi zangu, natumia wino wangu, internet ni kwangu, lakini insurance wamekaa relax, hata kusema kwamba hawa watu wape nyongeza ya gharama ambazo zilizoongezeka kwao, wamekaa kimya. Sisi tunaendelea kulia na kamishna kwamba ongeza kamishna. Basi mwaka jana kwenye mkutano mkuu tulipendekeza jambo jingine kama hili la commission, kwa sababu liko kwenye regulation na unasema kwamba mpaka waziri aridhie kubadilisha hizo regulation, basi tunaomba tufanye utaratibu, kila policy moja tunayoitoa ilipiwe shilingi 5,000 na tukapeleka kwa nani? ATI. Kama nimetoa policy 30, 30 mara 5,000, basi insurer pamoja na commission anayonipa basi anipe na hiyo 30 mara 5,000, kwa sababu ni gharama zake za printing ambazo kwake sasa zimepungua, zimehamia kwetu. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Mawakala wenzangu, kama kuna wakala ambayo hajawahi kukutana na changamoto hiyo ya namna hiyo, basi atatuambia. Changamoto ya pili, tunasema uwanja wa ushindani wa kibiashara kwa bima hauko sawa. Hauko sawa. Kwenye soko letu la bima wadau tuko wengi, makampuni ya bima yako zaidi ya 30, tuna brokers, tuna mawakala wameingia mabenki, bank assurance, lakini kuna mifumo hii ya nini ya Vodacom, sijui Tigo Pesa, sijui na nani na nani, hao nao wanatoa huduma za bima. Lakini wenzetu hawa kwa sababu wana mitaji mikubwa wanaweza wakakopesha. Sisi hatuna fursa ya kukopesha. Hata hii third party ya 118,000 wanakopeshwa, mtu analipa shilingi 10,000 10,000 kwa kila mwezi. Sisi ndio kwetu hatuwezi hata kukopesha. Tunasema Mheshimiwa Kamishna, liangalie hii, ikiwezekana sisi turuhusiwe tuanze kuwakopesha hawa watu, vinginevyo tutanyang'anywa sana wateja. Hiyo ni changamoto ya pili. Ya tatu, makampuni ya simu yamekuwa yakirudisha sehemu ya ada ya bima kwa watu wanaonunua bima kwao. Sasa sijui kwamba labda wao commission yao labda ni kubwa zaidi, sasa hatujui. Mamlaka inabidi ifanyie kazi, kwa sababu ikiwa mtu anakata tu binafsi anarudishiwa pesa, anawezaje kuja kwangu kwa wakala alafu alipe pesa alafu hakuna chochote anachokipata? Commission ninakula mwenyewe, lakini yeye kukata tu tayari anarudishiwa na pesa. Tunaomba liangaliwe hili kwa sababu vinginevyo litatuletea shida kidogo. Changamoto ya nne, nakwenda kwa haraka sana kwa sababu changamoto ya nne ni mikopo ya bima. Tumezungumza wenzetu wanatoa nini mikopo kwa mfumo wa tunaita nini IPF, na huo mfumo tulikuwa tunapata huduma hii kwa mabenki. Sasa mabenki yote haya sasa yanafanya shughuli za bima. Sasa nenda wewe wakala wa bima ukaombe nini hii IPF. Ukishazungumza tu hilo tayari wanamdaka ndio huyo mteja, kwa sababu hawezi wakupa mkopo wa kumlipia mteja wako halafu wakati yeye mwenyewe pia anafanya hiyo shughuli za bima. Tunaomba Mheshimiwa Kamishna, hili swala liangaliwe sana, ili ikiwezekana muangalie namna ya kuturuhusu na sisi tuweze kutoa mkopo. Lakini changamoto ya tano ni huu mwongozo ambao umetolewa juzi juzi wa nani wa mabango. Tunasema ni mpango mzuri kwa sababu unatutangaza, lakini tunakutana na changamoto mbalimbali. Halmashauri wanatudai kodi za mabango, lakini hawa nani insurance wetu hawa ambao wanatusupport hapa na wenyewe kidogo wametuletea shida kidogo, wanaanza kutubagua bagua kwa sababu uwezo wa mawakala tunaachana.
Kuna wengine wana biashara kubwa, hao ndio wanaowekewa mabango. Sisi wenye biashara ndogo tunaoanza sasa hatupewi mabango. Na ndipo hapo juzi juzi zikaanza kutoka barua zingine za kuwapiga faini na maonyo makali kutoka kwenye mamlaka. Lakini kwa sababu insurance wamegoma wengine kwa nini kutuwekea mabango? Mheshimiwa Kamishna, tunaomba mliangalie hili. Kama kuna wakala amepigwa faini na mamlaka, hiyo faini ikija ielekezwe kwenye kampuni, kwa sababu tulikubaliana mbele ya kamishna sisi na ATI kwamba gharama za mabango watazibeba wao. Sasa inakuwaje sasa tunaachiwa mzigo? Tunaomba hili swala lirudi kwao, insurance wafanye nini? Walishughulikie. Hizi ni changamoto ambazo tunazo katika soko letu la bima. Sasa tunakuja kwenye pongezi. Hivi karibuni mamlaka imesaini makubaliano na LATRA ya kwamba mawakala wa bima tufanye nini? Tutoe huduma za LATRA. Tunaipongeza mamlaka jamani, tuwapigie makofi mamlaka. Tunaomba basi huu mchakato ukamilike mapema, kwa kingine kupitia kwenye biashara nani ya LATRA. Mamlaka tunaipongeza. Lakini jambo jingine la pili ni ule mchakato wa bima ya afya kwa wote. Mamlaka imepambana na kuhakikisha kwamba mswada umepita. Tunaomba mamlaka iendelee kufuatilia utekelezaji wa hizo kanuni ili hiyo biashara pia sisi kama mawakala tuweze kuifaidi. Na niwaombe mawakala wenzangu, tulikuwa tunaongea na kiongozi hapa. Changamoto yetu wa mawakala ni kwamba kuna baadhi ya wilaya hatupo. Mwaka jana tulikubaliana kwenye mkutano mkuu kwamba kila mawakala muangalie ni wilaya gani ambapo hakuna wakala, wekeni ofisi, hata hizi ofisi ndogo. Lakini bado kuna issue moja hapa mheshimiwa. Sisi mawakala, mnajua mawakala mmetubana sana, tofauti na wengine. Sisi mawakala tukitaka kuanzisha ofisi, kuna mlolongo wa mabarua na mavibali mbalimbali na kodi zinaongezeka. Lakini wenzetu kibali kimoja tu cha hawa nani Vodacom na wenzetu wa mitandao ya simu, kibali kimoja tu, yeye kila kona ya nchi anafanya. Sisi tu hapa kufungua branch pale shida, mpaka barua mamlaka, ufanye nini, ulipie hiki ulipie hiki, yaani mmetubana kweli. Kwa namna moja hatufurukuti. Tunapopata nafasi kama hii kusema mbele yenu, tunasema jamani, eti achieni kidogo na sisi mawakala, Punguzeni masharti mengine ili kusudi tuweze, tunahitaji ili tuweze kuuza vizuri hiyo bima za afya kwa wote, tunahitaji kuwa na ofisi kila kata na mawakala wako tayari. Mpunguzeni masharti kidogo ili tuweze kuonekana maeneo yote hayo. Ndugu mgeni rasmi, kimsingi ni washukuru wote ambao tumefika hapa. Tukushukuru wewe kamishna, kwa kweli umekuwa msaada kwetu pamoja na timu yako ya viongozi kutoka TIRA. Mzee Mwilu, tumekuwa pamoja na wewe mkono ili kusudi chama chetu cha mawakala wa bima kiweze kusimama, kiwe imara zaidi.
Aidha, mawakala wa bima kutoka taasisi mbalimbali walichangia ya kwao katika kuleta maendeleo pamoja na kuweka msisitizo wa kudumisha umoja wao.
Sisi kama Assemble Insurance tumekuwa kwenye market over 35 years sasa. Nadhani zamani mlikuwa mnatujua kwa jina la AAR Insurance. Tumekuwa tukitoa bima za afya, general insurance product zote kuanzia bima za moto, magari, bonds na engineering. Lakini pia tunakuja na bima yetu ambayo ni special kabisa kwa Tanzania. Tunatoa kitu kinaitwa Employee Wellness Program au ustawi wa afya ya mfanyakazi. Hii tunaitoa kwa ajili ya yale mabiashara na corporate accounts pamoja na individuals ambao wanataka kufanya work and life balance kwenye maisha yao. Stress management pamoja na depression ambazo zinaendelea sasa hivi kutokana na hali ya maisha kwa kila Mtanzania, kwa kila nyakati ambayo anapitia yeye. Zaidi ya yote tunawakaribisha nyie mawakala kwa upande wote wa Zanzibar pamoja na Unguja. Tunawakaribisha mje fanye kazi na sisi. Tuna customer service ambayo tunajivunia, tuna commission tunatoa kwa wakati, tunafanya branding kwa ofisi zenu kutokea mmepata changamoto Furnitures, tunaweza tukafacilitate pia, tukaangalia namna ambavyo tunaweza tukashikana mkono ili wote tufike pale katika kuongeza kipato ambacho mlikuwa mmetarajia wakati mnajiunga kuwa mawakala wa kuuza bima. Tunakaribisha sana kwa upande wa Tanzania, sisi tunapatikana Mlimani City, block namba 6, floor ya kwanza, na tuna mawakala wengine Tanzania almost kila mikoa, na hapa Zanzibar tunatarajia kuwa na nyie mtuwakilishe katika kufanya kazi ya kukuza pato la taifa.
Britam Tanzania ni moja ya makampuni ya Britam Holdings. Ni makampuni yanayotoa huduma za kifedha katika ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, Tanzania, Rwanda, Uganda, Sudan Kusini, Msumbiji, Malawi na Kenya. Lakini Britam Tanzania, zamani Real Insurance, ilianza shughuli zake za bima nchini Tanzania miaka 26 iliyopita, mwaka 1998, na inaendelea kutoa huduma za bima mbalimbali, bima za magari, afya, uhandisi, bima za safari, marine na bima nyingine zote. Makao makuu yetu yapo Dar es Salaam Masaki, na tuna matawi 6 yaliyopo Mlimani City, Arusha, Mwanza, Dodoma, Mbeya, Mtwara na Mtwara, na vituo vingine vingi tu vya mauzo, madalali na mawakala mikoa yote. Dhamira yetu kuu ni kulinda ndoto zako na matarajio yako. Britam Insurance Tanzania imewekeza katika maendeleo ya rasilimali watu wa Tanzania na kutoa ajira na kutoa fursa ya maendeleo na mafunzo kwa mawakala wote Tanzania. Si hivyo tu, Britam imetengeneza mifumo rasmi ya kisiasa ya huduma kwa wateja na ufuatiliaji mara kwa mara wa mali za wateja wetu, ikiwa ni sehemu ya mikakati yetu ya kudumisha uhusiano wa karibu na wateja wetu. Tunapenda kuwashukuru mawakala na wateja wetu wote wanaonunua bidhaa kupitia mawakala, na tunaahidi kuendelea kuwaunga mkono mawakala wote na kuanzisha na kuboresha ofisi zao na kutoa mafunzo stahiki ili kuwawezesha kukabiliana na soko na ushindani wa soko. Nachukua fursa hii kuwakaribisha mawakala wote wa Pemba na Unguja kujiunga kufanya kazi na Britam, na nawatia moyo vijana wote na watu wengine wanaopenda kukuza mapato yao kujiunga nasi katika mpango huu wa mawakala. Pia tuna mpango mkakati wa kuvutia na kuwapa motisha mawakala wanaofanya vizuri. Kwa hiyo nasisitiza mawakala wote mlioko hapa kufanya kazi na Britam. Karibuni Britam.
Kwa majina naitwa Aisha Ruben Makorogo, ni mwakilishi wa Strategies Insurance Tanzania Limited. Ofisi yetu iko Mlandege, Muzamil Center, first floor. Makao makuu yako Masaki, Icon Building. Napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii adhimu ya kuweza kutukutanisha na wadau wetu wa thamani. Ni jambo la shukrani sana kwa sababu ya uhai, lakini pia na kupata fursa hii. Wengi wetu walitamani kufika siku ya leo, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lakini kwa neema zake Allah hawakufanikiwa, na sisi tuliofanikiwa kufika siku hii si kwa sababu ya ujanja wetu, isipokuwa ni ile ile neema ya Allah. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia nipende kuchukua nafasi hii kushukuru uongozi wa Chama cha Umoja wa Mawakala Tanzania kwa kuliasisi jambo hili adhimu. Ni furaha zetu sana, na ningependa kusema neno kwao. Naomba uwe mwanzo mzuri wa mwendelezo wa jambo hili zuri, kwa sababu linatuleta pamoja wadau wote wa sekta ya bima katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba.
Hongereni sana na nawashukuruni sana. Strategies Insurance ni kampuni ambayo inafanya bima takribani zote. Unaweza ukapata huduma za bima chini ya mwavuli mmoja wa Strategies Insurance, ambapo utapata huduma za bima ya matibabu, na maanisha medical insurance, lakini utapata general insurance ambazo baadhi yake nafikiri pia unaweza usizipate kwa baadhi ya makampuni, especially tunapozungumzia bima ya container insurance, container kama container ili la kusafirishia bidhaa, pamoja na bima ya kilimo.
Dakika moja.
Kwa hiyo nawakaribisha sana wadau wetu wote wa thamani, mawakala, tunakukaribisheni sana mpate kufanya kazi na sisi. Tupo wazi muda wote wa kazi na tunapokea ushauri, lakini pia tunatoa support. Asanteni, mimi ni wa thamani sana.
Sisi kama CRDB Insurance tunachukua nafasi hii kuwaomba na kuwakaribisha ninyi mawakala kuja kufanya kazi na CRDB Insurance kwa sababu kubwa mbili. Unajua huduma yetu ya bima huwa tunasema ni after service, after sale service. Ni kwamba huwa tunafanya kazi nzuri sana wakati wa kuwauzia wateja bima, lakini kwa bahati mbaya, kwa namna moja ama nyingine, huwa tunawasahau wateja wetu pale ambapo wanakuwa wamepata matatizo. Sisi kama CRDB Insurance, jambo letu la kwanza kubwa lipo huko kuhakikisha wateja tunawahudumia wakati wa kuwauzia bima, lakini pia kuhakikisha tunawahudumia wakati wamepata majanga. Tumehakikisha tuna claim department nzuri ambayo itafanya kazi kwa ukaribu sana na mawakala ili kuhakikisha tunatimiza ile expectation ya mteja kurahisishiwa claim process yake aweze kufanya kwa wakati.
MUA Insurance Company ni kampuni ambayo ipo miaka mingi iliyopita. Ipo Mauritius, Seychelles na Uganda, Tanzania na Kenya. Lakini hapo awali ilikuwa inaitwa Phoenix Assurance Company, lakini kutokana na rebranding, tumefanya rebranding, kwa maana tumeita MUA Insurance. Hii imetokana na kuongeza investors, kwa hiyo sasa hivi officially inaitwa MUA Insurance Company. Hatuna kikubwa isipokuwa tunaomba sapoti yenu mawakala. Mawakala tunaomba sapoti yenu. Sisi ni kampuni mpya kwa Zanzibar, ila ni kampuni kongwe kwa East Africa na nchi nyingine kama nilizozitaja, na tukiwa headquarter yetu iko Dar es Salaam, makao makuu yetu. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu mawakala, mtu support katika biashara. Aisha nikija, mimi naitwa Aisha Isa Sharif, nikija naomba kufanya kazi na wewe, basi usinikatalie.
Kwa majina naitwa Prince Utale, ni meneja kampuni ya bima Bumaco tawi la Zanzibar. Nadhani walio wengi mnanifahamu. Kampuni ya bima Bumaco tunamtambua wakala na sisi hatumwiti wakala kutokana na thamani yake kwetu. Sisi tunamuita familia. Wakala kwetu ni familia. Tunahakikisha tunachokula anakula, tunachovaa anavaa, akiugua tunamuona, akipata janga tunamsaidia. Lakini pia tunawashukuru mawakala kwa maana wao ndio matawi yanayozaa matunda. Bumaco Insurance bila mawakala, mwaka jana tusingetunukiwa tuzo ya kampuni namba 1 kwa usambazaji wa bima nchini Tanzania. Naomba tupige makofi. Tumepewa certificate hiyo kwa maana ya insurance penetration. Bumaco Insurance huwezi ukaenda mahala popote Tanzania hii ukawakosa. Hata kule ambapo utaenda kwa baiskeli utatukuta. Ulipo tupo.
Nipende kuwakaribisha mawakala wale ambao hawajajumuika na familia yetu, mnakaribishwa familia ya Bumaco. Kwa Zanzibar tunapatikana Mlandege, kwa Dar es Salaam makao makuu yako Garden Avenue, na utatupata Tanzania nzima. Karibu ujumuike nasi kwenye familia ya Bumaco. Bumaco, wewe sio wakala, wewe ni mwanafamilia.
Pembeni ya mkutano huo, viongozi wa Umoja wa Bima Zanzibar wamewataka mawakala kutumia fursa kupitia umoja huo na kutoa shukrani kwa mawakala wengine katika kukamilisha hafla hiyo.
Huu ni mkutano ambao tumeuandaa kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Jumuiya ya Mawakala wa Bima Tanzania, na hususan kwa sisi viongozi kwa upande wa zona ya Zanzibar. Huu ndo kwa mara ya kwanza tumeuandaa, nikiwa mimi Satairi kama mwenyekiti na katibu wangu. Kwa hivyo ndio kwa mara ya kwanza tumefanya. Lengo kubwa ilikuwa ni kuwakusanya mawakala kwa kitu kimoja na tuwe pamoja. Na mnaweza kuona kwamba kuna mawakala mpaka tumeweza kuwatoa Pemba na kuwaleta Zanzibar. Hiki kitu au Unguja ni kitu ambacho hakijawahi kutokea na hakijawahi kufanyika. Hii ni mara ya kwanza kabisa. Hata mikutano ambayo ikiandaliwa na mashirika makubwa makubwa kama Zanzibar Insurance na makampuni mengine haijawahi kutokezea kuwatoa mawakala Pemba na kuwaleta Unguja. Hii ndio mara ya kwanza tumefanya sisi kama moja ya mawakala wa bima Tanzania, hususan viongozi wa Zanzibar. Umoja, umoja tu, no else. Hatujaanza chochote, hakuna lolote, ni umoja tu, tukusanyike, tuwe pamoja, tuzungumze kitu kimoja kama mawakala. Hapana, hatujabagua wakala wote kwa sababu hakuna wakala yoyote ambaye amechangia hili. Tumefanya sisi kama viongozi, tumefuata masponsors, tumeenda kuongea nao. Kwa hivyo haya yote unayoona hapa hatujafanya sisi kama mawakala au kama viongozi. Haya yote wamefanya wadhamini wetu kama walivyowaona pale au kama walivyosikia kina Britam, CRDB, Heritage, kina na wengine wengi tu. Karibia makampuni 9 ametudhamini kwenye shughuli yetu. Kwa hivyo mawakala wote hawa tumewapa mwaliko tuwaje na tumewasisitiza waje ili tuwe kitu kimoja. Lakini pia kutokana na hali ya bajeti ilivyokuwa nzuri, tumeweza kupaka kuwatoa mawakala Pemba na kuwaleta Unguja ili kwa kitu kimoja na tufutari kwa pamoja. Zaidi ni kuwasisitiza tu wale wote ambao wana association zao basi wafanye kitu kama hichi, kitu kimoja, wakusanyike, wakae, wafanye jambo kwa pamoja, wazungumze kauli moja. Hili ni kwa sababu moja kila kitu. Kwa kumalizia, nashukuru tumefurahi, tumeenjoy sana kuona mawakala wote tuko hapa, ni kitu ambacho kimetufurahisha sana. Asanteni sana, nashukuruni sana.
Bye, nashukuru kwa mahojiano yako. Kwa jina naitwa Dosi Mwadini Haji, ni katibu wa Umoja wa Mawakala wa Bima Zanzibar. Ni pia ni mratibu katika shughuli hii. Tulikaa tukapanga, unajua sisi mawakala Zanzibar tuko wengi, lakini tulikuwa na changamoto kwamba kila mmoja yuko kwake, kila mmoja anafanya kazi kimpango wake, hatujuani. Lakini je, nini tufanye? Tuwe na umoja. Basi tukaanzisha umoja na tukakaa na wenzangu ambao ni waratibu wenzangu, tukakaa tukatengeneza umoja. Lakini je, huu umoja huu utakujaje? Tukaanza kuingia mbioni kwa kutafuta sponsored wa insurance company. Tukaenda hapa na pale, changamoto, wengine kubalia, wengine wanatukatalia. Unajua kihali ya kifedha sasa hivi mbovu kidogo. Kwa hiyo kila kampuni unaokwenda nakwambia, mimi bajeti yangu imeisha. Mimi bajeti yangu imeisha. Na tukitizama sasa mfukoni mwetu hatuna shilingi, lakini ifanye hichi kitu. Basi kuna wenzetu kampuni ya Britam, basi tukaendea, akasema yes, hichi kitu ni kizuri na tunakibeba. Basi wakatubeba kwa asilimia, nisungumze kwamba ni asilimia 50 kwa 50 ama zaidi ya 50 wamebeba wao, kampuni ya Britam Insurance Company. Basi hapo tukapata nguvu sasa ya kuweza kuratibu hichi kitu. Tuliratibu, tukenda hapa na pale, tukapanga. Unajua kupanga shughuli si jambo dogo. Tulikwenda tukapanga, tunashindwa hapa tunafeli, tunakwenda hapa, tunashindwa, tunafeli, tunakwenda hapa. Basi mpaka leo hii na ndo tunakamilisha shughuli yetu, alhamdulillah imekamilika na tunashukuru sana. Neno langu kubwa kwa wale ambao wanataka kufanya na wanashindwa, pengine labda nakutana na changamoto, wanarudi, wanashindwa, wanarudi nyuma, wasishindwe, wasishindwe. Wanapopata changamoto hiyo, changamoto ni fursa. Kwa hiyo hapo wanaanza kuifanyia kazi na kwa uwezo wa Mungu utafanikiwa.
Wakala ni uaminifu. Tumia uaminifu wako katika kuleta mabadiliko bora. Khairat Nassor, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.